Kwa kutambua umuhimu wa jambo hili, tumefanya mambo makubwa mawili. Moja, tumekubali kutii bila ubishi protokoli itifaki au naita protocol ambayo ndiyo inalinda mto Mara. Sisi na sisi tumekubali kwamba lazima itifaki hiyo ituongoze. Kwa hiyo tumekuwa ni watu tulioweka sahihi, tumekubali na tutaiheshimu na tuhakikishe wote kwa pamoja kwamba yaliyomo kwenye itifaki ile yanatuongoza wote wa Tanzania na wa Kenya vile vile. Lakini kwenye sera yetu ya maji upande wa Tanzania ya mwaka 2002 pamoja na sheria iliyotungwa ya 2009 ya usimamizi wa rasilimali za maji, sera na sheria vyote viwili vimetambua na kukubali kwamba bonde hili lazima tulihifadhi kwa matumizi ya leo, lakini lazima mkumbuke kwa matumizi ya siku zijazo vile vile. Vizazi vinavyokuja visije vikafika hapa vikakuta mto Mara umekauka, watatulani sana. Ndio maana tunaendelea kusema usiku na mchana, lazima bonde hili tulihifadhi, lazima maji haya tuyatumie vizuri. Tanzania, nataka tuhakikishie wenzetu wa Kenya kwa mujibu wa itifaki hiyo, lakini kwa mujibu wa sheria yetu wenyewe na sera yetu wenyewe, hatuwezi tukabadilika. Tutaendelea kuheshimu na tutahakikisha tunatekeleza yale ambayo tumekubaliana.